Leo ni birthday ya Zarinah Hassan kama tunavyofahamu, na watu wengi sana nimeona wametumia muda wao katika kumuishi ama kumtakia heri ya siku yake ama mfanano wake kuzaliwa huyu mwanadada, baby mama wa Diamond Platnumz, mjasiriamali, Bitu Kinao kwa jina ambalo anapenda kumuita Mange Kimambi. Of course ni siku yake leo, kwa hiyo anajimwaga ipasavyo, anafurahia kwa sababu miaka 40 si mchezo. Unajua sio miaka 40 tu, bali pale Mungu anapokupa neema ya kuongeza mwaka mwingine, no matter ni miaka 40, no matter ni miaka 20, 30, 10, 15, 20, lakini ni kwamba Mungu amekukirimia. Yani hiyo ni neema, so blessed, yani hiyo ni kama ni baraka. Kwa hiyo unatakiwa ufurahie hiyo siku, unatakiwa uitumie vizuri kwa sababu haitakuja kujirudia tena. Though itajirudia lakini kwa mwaka mwingine, lakini ni kwamba haitojirudia kuwa na mwaka huo tena, na maana miaka inazidi kuongezeka na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Zari anaitumia hii siku katika kufurahia, na kama unavyojua wasanii wengi huwa wanatumia hii siku kwa kufanya vitu vingi sana. Kwa wengi sana walitamani kuona Zari anaweza akafanya kitu gani, lakini pia wengi walichokuwa nakisubiri ni kuhusiana na kwamba Diamond atafanya kitu gani kwenda kwa Zari, atamuishi, atamnunulia zawadi, atafanya kitu gani, kwa sababu tunajua sasa hivi kwamba kuna ule usawa ama kuna ule upendo uliopo kati ya Diamond pamoja na familia yake ya Zari. Unaona, yani kuna ule ukaribu si yani usio wa kawaida. Kwa watu wengi sana walikuwa wanasubiri kuona Diamond atasema kitu gani, atamuishi, atamnunulia zawadi, atamfanyia surprise, ataonyesha ushirikiano gani katika birthday hii ya Zari. Ndio kitu ambacho watu wengi sana walikuwa nakisubiri, na hata mimi nimekaa nikisubiri kwa muda mrefu sana kuona kile atakachokifanya Diamond ili niweze kukusogezea. Lakini kitu ambacho nimekuletea bana ni habari njema vile vile, kwa sababu unaweza ukatamani wewe kitu kifanyike, lakini mambo yakatokea tu ya hapa na pale kisiweze kufanyika. Kwa hiyo yote ni mema. Unaona, watu wengi, kuna watu ambao walikuwa wanatamani Diamond afanye kitu na kuna watu ambao walikuwa wanaombea sana Diamond asifanye kitu chochote kwa Zari ili Zari apunguze yale mashauzi, kwa sababu tuliona tu kwamba ile gari pale Zari aliongezewa kidogo hela ya kununua ile gari. Tukaona watu wengi sana wakazungumza wale mahaters kwamba oh, naringa usikute Diamond hajafanya kitu chochote kile, sema tu unaamua kuturusha roho. Unaona, watu wengi sana walizungumza. Kwa hiyo wale mahaters walitamani hata Diamond asifanye kitu chochote, kwa sababu walikuwa wanaona Zari ni kwamba atatangaza au atajionyesha sana kwamba Diamond amemfanyia kitu hiki. Jamani, sasa si mzazi mwenzake, mbona anafanya kwa Hamisa? Unaona, kwa nini asifanye kwa Zari? Unaona, kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanavisubiri. Lakini pia tunafahamu ama tunaona kwamba kwenye birthday za mastaa wengi siku hizi huwa wasubiri kuzawadiwa, huwa wanajizawadia wao wenyewe vitu ambavyo wanaona watavifanya, lakini kwenye birthday vitawafaa, I mean. Lakini kwenye birthday wengine wanatumia muda wao katika kufanya charity, kama kwenda kuwaona watu wasiojiweza, kutoa misaada huko hospitalini, kwenye vituo vya kulelea watoto yatima, kwa walemavu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivi vyote ndio tulikuwa tunavisubiri, huenda Zari anaweza akafanya kitu gani kwenye hii birthday yake. Kwa hiyo nimekupa mrejesho wa siku hii hapa ya birthday ya Zari, kwamba Zari amefanya kitu gani na Diamond amefanya kitu gani kwenda kwa Zari, na je, watu wengi wamezungumziaje kuhusiana na hili? Well, sasa hivi nikukumbushe tu kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nienda chini ya hii video, bonyeza neno subscribe. Kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya. Lakini pia nikusii tu uendelee kuwa mara kwa mara, uendelee kutufuatilia mara kwa mara kwa sababu mambo mazuri sana yako hapa. Anyway, iko hivi. Sasa Zari tunafahamu kwamba katika birthday nyingine alikuwa anajizawadia. Utakuta na post gari anasema amejizawadia kwa ajili ya birthday yake, unaona? Na hata wasanii wengi sana huwa wanafanya hivi. Lakini pia kuna wale marafiki tu wanakuja wanakuzawadia kitu, unaona? Lakini mpaka sasa hivi sijaona kwa Zari kwamba ni rafiki yake gani amemfanyia surprise. Hata kwa Diamond sijaona akifanya chochote kwa Zari, japokuwa bado unaona, si kwamba tumezoea kwamba yani vile tarehe yako husika ndio unatakiwa kufanyiwa kitu kwa sababu ndio special day. Ina maana ikipita hiyo itakuwa ni late, yani ni kwamba itakuwa imekuja lakini sio kwa, lakini kwa kuchelewa. Ina maana sio ya siku husika, ina maana kwa kama inapoteza maana. Kwa hiyo bado tunaendelea kusubiri, huenda Diamond anaweza kafanya kitu, kwa sababu mpaka sasa hivi nimepitia Insta story ya Diamond sijaona chochote. Nimepitia kwenye Insta story ya Zari kusema ataposti Diamond alichokifanya, sijaona chochote. Nimepitia kwenye Instagram page ya Zari na hata Diamond sijaona chochote alichokifanya. Nikaenda kwa Mama Dangote kwa sababu huwa anachati sana na anazungumza video call, labda nitaona Mama Dangote amemuishi huyu ex mkwe wake, lakini sijaona chochote. Lakini tuendelee kujipa moyo, labda anaweza kufanya kitu, kwa sababu Ni masaa 24 na ni saa 6 mpaka saa 6 nyingine. Kwa hiyo bado muda bado upo. Kwa hiyo hivi ninavyoongea, labda kabla ya kumalizika hii habari kutakuwa vitu vimeshafanyika kutoka familia Diamond kwenda kwa Zari, me I don't know, na hatujui kitu ambacho kitatokea. Ila tu mpaka muda huu ninapozungumza hakuna chochote kilichofanyika kutoka kwa familia ya Diamond kwenda kwa Zari, ikiwa tu ni kama ni furaha kwamba wanafurahia pamoja katika birthday ya huyu, kwa sababu kama Tiffah walisherehekea pamoja, nikaona Mama Dangote anaposti, lakini pia Diamond akaposti. Unaona, na mara nyingi sana tumeona hata Zari akijiachia sana kwa upande wa familia hii hapa. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanatumaini vingi sana vingeweza kutokea kama Diamond angeweza kufanya surprise maybe, kwa sababu kwenda South Africa ni vigumu kwa wakati huu hapa. Kwa angefanyia surprise maybe angemtumia zawadi au hata wishes, basi tungeiona, lakini mpaka muda huu hakijaonekana kitu chochote. Lakini hata Zari pia birthday yake tumeona tu photoshoot kwamba amefanya kitu gani na kitu gani, kwamba amefanya charity, amezawadiwa, amejizawadia mwenyewe, bado hatujaona. Lakini naendelea kusema kwamba siku bado haijaisha, huenda tutaviona vitu vingi sana kadri muda unavyozidi kwenda. Lakini kubwa kuliko ambalo nilitamani kukujuza ni hilo bana, Diamond hajafanya kitu chochote kwenda kwa bibi mama wake. Najua hii itawafurahisha wale mahaters wengi ambao walikuwa kabisa yani wamebinya vidole hivi na kusema da, natamani hata Diamond asifanye kitu kwa sababu Zari atajitapa sana. Ikiwa tu gari alijitapa kiasi kile, je, hii birthday yake Diamond akifanya kitu itakuwaje? Unaona, na vitu vingine kama hivyo. Sasa kila mmoja anasema lake, ila wapo ambao wanatamani huyu baba wa watoto wa Zari azungumze kitu ili aonyeshe namna gani naye anamsapoti Zari, japokuwa wanasapotiana hatuwezi kujua kwa sababu mawasiliano yapo. Huenda amemsapoti, sema tu ameamua kunyamaza, wataki kuonyesha. Zari akaambiwa nyamaze, japokuwa Zari sio kawaida yake, ni mtu wa show off sana. Japo anasema sio show off, ndio lifestyle yake. Kwa hiyo lifestyle ya Zari inamtuma kutonyamaza akifanyiwa kitu chochote kile. Kwa hiyo tungepata tu kufahamu kwamba naye mwenyewe angezungumza na vitu vingine kama hivyo. So issue ndio iko hivyo, ngoja tuendelee kusubiri ya ambayo yatatokea. Basi mimi sitokuwa mchoyo, nitakusogezea kila kitu kama nilivyokuahidi, kwa sababu bado masaa yapo, bado muda unaendelea kuwepo. Lakini mbali na kwamba tulivyozoea kwamba siku yenyewe husika ndo mtu anafanya kitu, huenda hata baada ya siku ngapi Diamond anaweza kafanya kitu kwa ajili ya birthday ya Zari, kwa sababu mtu ikiwa ni birthday yako ni kwamba kuna wengine wanatumia mwezi mzima katika kumshukuru Mungu kwa ajili ya birthday, kwa sababu birthday sio kwamba ni siku tu, ule mwezi mzima mtu unakuwa unafurahia kwa sababu ni mwezi ambao umezaliwa. Kwa huu mwezi mzima ni wa Zari. Kwa hiyo tutaendelea kuona hata kama Diamond hajafanya leo, anaweza kafanya kesho, anaweza kafanya kesho kutwa. Tunaendelea kusubiri jamani, ngoja tuvute subira, sio tuanze kulaumu kwamba oh Diamond unajifanya unampenda Zari ama unajifanya uko supported sana kwa Zari, mbona hili hujafanya na vitu vingine kama hivyo. Tufahamu kwamba wao wana mawasiliano, kwa huenda ikawa vimefanyika sirini sirini huko, sisi hatujui kitu chochote kinachoendelea. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Na utadrop comment yako ama mtazamo wako kuhusiana na hii issue, nasi tutapita nayo. Endelea kututazama, endelea kutufuatilia na vitu vingine kama hivyo. Sina la ziada, basi nikutakie wakati mwema.
Touch of Register.